Umoja wa vyama vya msingi vya wakulima wa zao la korosho wilaya Tandahimba na Newala mkoa wa Mtwara wameazimia kufikisha malalamiko yao kwa serikali ya madai ya shilingi bilioni 3.5 za mauzo ya korosho zao walilouza msimu uliopita, ambazo hawaoni matumaini ya kulipwa fedha hizo. Kutoka wilayani Tandahimba mkoa wa Mtwara, John Kasembe anaarifu zaidi.
Malalamiko ya wakulima hao yameambatana na kutotekelezwa kwa agizo la serikali lililotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hivi karibuni wakati wa ziara yake mkoani Mtwara.
Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aingilie kati hili swala kwa sababu mazingira sio mazuri.
Waziri Mkuu amefika Tandahimba akasema korosho kutoka sasa watalipa mapema, amesha saini mbele yangu. Lakini cha kusikitisha, huu mnada wa 10 wanaetaja wenzangu mpaka leo wa vyama vya msingi wanapata shida ya kufuatilia.
Mfumo huu ni mzuri, lakini umeingiliwa na wababaishaji wengi sana.
Mwenyekiti wa wenyeviti wa vyama vya msingi na kiongozi wa kamati hiyo ameeleza jumla ya shilingi bilioni 3.5 zinadaiwa na wakulima kutoka vyama vya msingi 41 vya wilaya ya Tandahimba na Newala.
Sisi tunashangaa huyu mtu kufikia sasa hivi na mikataba alifunga yeye mbele ya Waziri Mkuu Tandahimba. Kwa hiyo hadi leo hivi hajalipia zile korosho tani 1068.
Tatizo la kukosekana kwa malipo ya wakulima hao yanatokana na baadhi ya kampuni kutolipa fedha za korosho walizonunua wakati wa minada. Ni wakulima wa korosho katika kijiji cha Mchichila, jinsi gani wameweza kupeleka kilio chao kwa madeni ya korosho wanayodai. Kutoka katika kijiji hiki cha Mchichila wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam News.